Okay, habari. Kwa majina ni Dr. Ridhiwani, ni mshauri wa afya za kina mama na kina baba. Lakini sasa tunaendelea katika uandalizi wa video. Awali niliweza kuzungumzia video ya wiki iliyopita kuhusiana na mwanamke kutambua ama kuhesabu mzunguko wake wa hedhi. Wengi huwa wanashindwa kutofautisha kati ya siku za hedhi na mzunguko wa hedhi. Tukisema siku za hedhi ni kile kipindi ambacho mwanamke anakuwa anatokwa na damu, ambapo inawezekana anatokwa damu siku 3, siku 4 mpaka siku 7. Hizo ndio tunasema siku za hedhi. Ukiambiwa mzunguko wako wa hedhi ni wa siku ngapi, ili utambue mzunguko wako wa hedhi ni wa siku ngapi, manake siku ambayo utaanza kutokwa na damu mpaka siku ambayo utakuja kuanza tena kutokwa na damu ya mzunguko mwingine, utahesabu siku ulioanzaga mpaka siku moja kabla ya kuanza hedhi mpya. Hapo ndio utatambua kwamba mzunguko wa hedhi ni wa siku ngapi, aidha wa siku 21, wa siku 22, wa siku 28, wa siku 31, 32, 30 au wa siku 35. Lakini isitoshe leo nimekuja kuelezea ama utambue kwamba siku salama na siku za hatari ni zipi katika mzunguko wako wa hedhi, lakini tukaongezea na siku za hedhi kwa sababu tayari tushaizungumzia hedhi, maanake kubeba key point, siku salama ni zipi na siku hatari ni zipi. Hivyo basi nimechora chati hii hapa ya siku 21, ya siku 28, ya siku 30 mpaka 32, na hii ni chati ya siku 35. Hivi ni vipindi tofauti tofauti vya mzunguko wa hedhi kwa wanawake ambao wanapitia, lakini asilimia kubwa ya mzunguko wa hedhi wanawake wengi huwa wanapitia ni mzunguko wa hedhi wa siku 28, lakini wapo ambao wana siku 21. Sasa utatambuaje siku salama na siku za hatari? Kwa mzunguko wa hedhi wa siku 21 ni kwamba siku ambapo damu inatoka ambayo ni siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Hichi ni kipindi ambacho mwanamke atakuwa anatokwa na damu. Lakini sasa kuanzia siku ya 4, siku ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, ya 9, ya 10, hichi ni kipindi ambacho ni cha hatari mwanamke huyu, kwamba katika hizi siku akikutana na mwanaume ni rahisi sana kushika ujauzito. Siku ambazo zitakuwa ni salama kwake ni kuanzia siku ya 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20, 21. Hizi ni siku kwake ambazo zitakuwa ni salama kwa mwanamke ambaye ana mzunguko wa siku 21. Huu tunasema ni mzunguko mfupi kwa mwanamke ambaye anakwenda katika hicho kipindi chake cha mzunguko wa hedhi. Lakini sasa tunakuja katika jamii nyingi za watu ambao wanakuwa na mzunguko wa hedhi wa siku 28. Huu ni mzunguko ambao watu wengi wanakuwa wanao wanaopitia katika huu mzunguko wa hedhi wa siku 28. Unatambuaje siku salama, siku za hatari na siku za kutokwa na damu? Siku za hedhi ni kwamba siku ya kwanza ambayo unaanza kutokwa na damu ndio huo tunahesabu ni siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne mpaka kufika siku ya tano ni kwamba damu itakuwa imeshakwisha kabisa kutoka. Sasa siku salama ni zipi? Ni kuanzia siku ya 6, ya 7, ya 8, ya 9, ya 10. Hizi ndio siku salama ambazo mwanamke akikutana na mwanaume si rahisi kushika ujauzito. Lakini huwa tunashauri siku ya 10 ni vibaya kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu kama ulikuwa hauna utayari wa kushika ujauzito, manake siku ya 10 kwenda siku ya 11 ni unaamkia. Siku ya 10 ni siku salama, lakini siku ya 11 ni siku hatari. Kwamba unakutana na mwanaume siku ya 10 ambayo ni siku salama, kumbuka unaamkia siku ya 11 ambayo ni siku ya hatari. Na mbegu huwa zinawahi kufa ni zile mbegu za kiume, lakini mbegu za kike zinakaa masaa 72. Kwa hiyo ni rahisi sana kushika ujauzito katika hii siku ya 10. Lakini kuanzia siku ya 11, ya 12, ya 13, ya 14, ya 15, 16, 17, 18, ya 18, maanake hichi ni kipindi ambacho ni cha hatari. Kama mwanamke ambaye alikuwa anahitaji kutafuta mtoto, basi katika hizi siku kuanzia ya 11 mpaka ya 18, basi hichi ni kipindi ambacho atakuwa rahisi sana kushika ujauzito. Sasa ni kipindi ambacho anatakiwa amtegeshee baba chanya kama alikuwa anahitaji kupata mtoto. Na kipindi hichi kwa mwanamke anakuwa na ile hali ya mhemko, anakuwa na joto ambalo linakuwa linamshawishi kufanya mapenzi, anakuwa na uhitaji wa kufanya mapenzi na mwenza wake. Hichi kipindi ni hatari sana kama mwanamke alikuwa hahitaji ujauzito. Hichi kipindi ambacho joto linakuwa linapanda kwa haraka.
Sana, kana kwamba anakuwa anamhitaji mwanaume na anakuwa analoana na kutoka na ule uteute mithili ya bamia. Hichi ndio kipindi ambacho tunasema ni kipindi cha hatari kwa mwanamke kushika ujauzito. Kuanzia siku ya 19 mpaka siku ya 28. Hichi kipindi ni kipindi salama kwa mwanamke ambapo si rahisi kwake kushika ujauzito. Kama alikuwa anahitaji kushiriki tendo la ndoa na mwanaume wake, basi atashiriki kuanzia siku ya 19 mpaka siku ya 28, ambacho ni kipindi yeye hawezi kushika ujauzito. Lakini tunakuja katika kipindi cha hedhi cha siku 30 mpaka siku 31. Kuna ambao wanakwenda siku 30, siku 31 na siku 32. Sasa unajuaje siku za hedhi, siku salama na siku za hatari? Ni kwamba siku ambapo ni siku ya kwanza damu inaanza kutoka itakuwa ni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Siku ya tano damu ishakwisha kabisa, unaweza usiione. Kwamba hichi kipindi ni kipindi ambacho mwanamke anakuwa anatoka na damu, na tunasema ni siku za hedhi. Kwa siku za hedhi ni kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tano kwa mzunguko wa siku 30, 31 au 32. Lakini siku salama ni zipi? Siku salama ni kuanzia siku ya 6, ya 7, ya 8, ya 9. Hizi kwa mwanamke ni siku salama ambapo akikutana na mwanaume si rahisi kushika ujauzito. Sasa twende katika siku ambazo mama chanja anahitaji kupata ujauzito, baba chanja anahitaji apate mtoto. Sasa ni siku ambazo tunaanzia ni siku ya 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hizi ni siku ambazo ni za hatari, kana kwamba mwanamke akikutana na mwenzi wake katika hichi kipindi kuanzia siku ya 10 mpaka siku ya 20, hichi ni kipindi ambacho ni cha hatari na ni rahisi sana kushika ujauzito. Kama walikuwa ni wenye kuhitaji kupata mtoto, basi washiriki katika hichi kipindi. Kama walikuwa hawana uhitaji wa kushika ujauzito au uhitaji wa mtoto, hichi kipindi mwanamke anatakiwa awe makini sana. Ni vizuri zaidi wakavaa kondomu. Lakini tunakuja kuanzia siku ya 21 mpaka siku ya 32. Hichi ni kipindi ambacho ni cha salama, mwanamke kukutana na mwanaume si rahisi kushika ujauzito. Kwa hiyo hapa ni ajimwaimwae kwa wale ambao hawahitaji kupata watoto. Tukimalizia na mzunguko wa siku 35, kuna wanawake wengine huwa wanakwenda mwezi mzima na wanamaliza na siku zake 5, kwamba mzunguko wa siku 35, siku za hedhi ni zipi, salama ni zipi na hatari ni zipi? Ni kwamba kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 7, hichi kipindi ambacho mwanamke anakuwa katika hedhi, anakuwa anatoka na damu siku ya kwanza mpaka siku ya 7. Lakini kuanzia siku ya 8 mpaka siku ya 17, maana siku ya 8 mpaka siku ya 17, hichi ni kipindi ambacho ni salama kwa mwanamke akishiriki tendo la ndoa hawezi kushika ujauzito. Kwa hiyo hapa ni ajimwaimwae yeye mwenyewe. Lakini kuanzia siku ya 18 mpaka siku ya 24, hichi ni kipindi cha hatari ambacho mwanamke ni rahisi sana kushika ujauzito. Wale ambao wanakuwa na uhitaji wa kupata mtoto, basi washiriki katika haya masiku kuanzia siku ya 18 mpaka siku ya 24. Hapa ni rahisi sana mwanamke kushika ujauzito. Lakini kuanzia siku ya 25 mpaka siku ya 35, hichi ni kipindi ambacho ni salama, mwanamke akishiriki tendo la ndoa si rahisi kushika ujauzito. Kwa hiyo hapa nimeweza kuelezea uweze kutambua siku salama ni zipi na siku hatari ni zipi kwenye mzunguko wako wa hedhi, kwamba kuna mzunguko wa siku 21, kuna mzunguko wa siku 28, wanawake wengi wanaangukia hapa. Utambue siku salama na hatari ni zipi. Kuna mzunguko wa siku 31, 32 mpaka 30, 31, 32. Hapo pia utambue mzunguko wako huu ni hatari ni zipi, salama ni zipi. Na vile vile tukimalizia kwa wale wanawake ambao wanakwenda katika kipindi cha siku za hedhi ambazo ni siku 35, ni kwamba siku salama ni zipi na hatari ni zipi. Kwa hiyo kupitia video hii usisahau kusubscribe hapo katika maandishi mekundu, bonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification ya video mpya ambazo tutaendelea kuziweka. Lakini usisahau kunitafuta katika mitandao ya kijamii, TikTok ni Dr_Ridhiwani, lakini Instagram ni Dr_Ridhiwan. Instagram utakutana na shuhuda nyingi za wanawake ambao wametumia dawa zangu na zikawapa matokeo mazuri sana. Lakini vile vile usisahau kunitafuta katika peji yangu ya Facebook ambapo ni Dr_Ridhiwan. Kule Facebook utanipata. Lakini kwa wale wapenzi ambao watanitafuta kwa mawasiliano ya kawaida, message ama kunipigia simu ama kwenda kunitafuta kule WhatsApp, namba yangu ni hii hapa 063 972890 0653972890. Asanteni sana.